Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi na Ukraine zimeshambuliana kwa makombora. Makombora masafa marefu ya Urusi yameupiga mji mkuu wa Ukraine, Kiev, na kumuua mtu mmoja na kujeruhi wengine 9. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema shambulizi hilo lilikuwa la kujibu shambulizi la kombora la Ukraine kwenye ardhi ya Urusi kwa kutumia silaha zilizotengenezwa Marekani. Maafisa wa Kiev wamesema shambulizi hilo la alfajiri liliharibu mfumo wa kupasha joto majumbani na kuyaathiri majengo 630, vituo vya afya 16 na shule 30 zikiwemo za chekechea. Urusi imesema Ukraine ilitumia makombora 6 aina ya ATACMS ya kutengenezwa na Marekani na 4 aina ya Storm Shadow ya kufyatuliwa kutoka angani ambayo yanatolewa na Uingereza. Shambulizi hilo la Ukraine lililopiga mkoa wa Urusi wa Rostov, matumizi ya silaha zinazotolewa na nchi za magharibi kuyashambulia maeneo ndani ya Urusi yameikasirisha serikali ya Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema imelishambulia jengo la kamandi ya shirika la ujasusi la Ukraine SBU mjini Kiev, ambalo limesema linahusika katika kuyatengeneza makombora pamoja na mfumo wa ulinzi wa makombora ya kurusha kutokea angani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Ukraine italazimika kufanya makubaliano ya kimaeneo ili kusuluhisha mzozo huo na Urusi bila kujali usaidizi itapokea kutoka kwa utawala wa rais aliye madarakani wa Marekani Joe Biden katika wiki za mwisho za kukaa kwake katika wadhifa wa juu serikalini, Bloomberg imeandika. Kulingana na shirika la habari, Kiev inatarajia suluhisho la uchungu ambalo linamaanisha kutoa madai ya eneo na wanachama wa NATO badala ya dhamana ya usalama. Maafisa hao waliongeza kuwa masharti ya kumaliza mzozo yatakuwa matokeo ya maamuzi ambayo Biden alichukua au alishindwa kuchukua katika miaka miwili iliyopita. Wakati huo huo, kwa mujibu wa vyanzo vya habari, kitendawili cha hali hiyo ni kwamba matokeo yake kwa mamlaka ya Ukraine yatakuwa sawa bila kujali kama makubaliano ya suluhu yanafikiwa chini ya utawala wa sasa au ujao wa Marekani. Kwa kuongeza, maafisa wa Ulaya walisema washirika wa Ukraine wanahakika kwamba utawala wa sasa wa Washington haujawahi kuwa na mpango wa kusaidia Kiev katika makabiliano yake ya silaha na Moscow. Wamebainisha kuwa juhudi za hivi sasa za Washington za kuongeza msaada ya kijeshi na kukaza vikwazo dhidi ya Russia kwa maoni yao hazitoshi. Vile vile, serikali ya Uingereza haiko tayari kutuma wakufunzi wa kijeshi nchini Ukraine kutokana na wasiwasi kwamba wangelengwa na mashambulizi ya Urusi. Gazeti la The Times linaripoti likimnukuu afisa mmoja wa nchi za Magharibi. Kadiri inavyokaribia mbele ndivyo mafunzo yanavyokuwa na ufanisi zaidi, alisema na kuongeza, lakini ni sawa kusema Warusi wangelenga aina yoyote ya usaidizi wa Magharibi ndani ya Ukraine. Kulingana na jarida hilo, mkuu wa zamani wa wafanyakazi wa Uingereza Jenerali Patrick Sanders, ambaye alijiuzulu mnamo Juni, alikuwa akishinikiza Uingereza kuwafunza raia wa Ukraine ndani ya nchi hiyo kuanzia Septemba mwaka jana. Hata hivyo, Admiral Tony Radakin, mkuu wa wafanyakazi wa ulinzi, alimpindua na kumshauri Grant Shapps, katibu wa ulinzi wakati huo, dhidi yake. Mapema wiki hii, mkuu wa ulinzi wa Uingereza John Healey aliliambia gazeti la The Times wakati wa ziara yake mjini Kiev kwamba Uingereza inaweza kutuma wanajeshi nchini Ukraine kutoa mafunzo kwa vikosi vya Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza ilisema mnamo Novemba kwamba wakufunzi wake wamewafunza zaidi ya wanajeshi 50,000 wa Ukraine tangu Februari 2022. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Urusi imekuwa mtawala wa hali ya Ukraine na sasa inaamua hatua za kuchukua ili kupata mafanikio yake katika makabiliano na nchi za Magharibi, wakati majaribio ya mfumo mpya wa makombora wa Oreshnik wa Moscow yameleta changamoto kubwa kwa Marekani na washirika wake nchini Ukraine, alisema profesa wa chuo kikuu cha Chicago John Mearsheimer. Yeye rais wa Urusi Vladimir Putin anaweza kucheza sana kwa sababu kama nilivyosema dakika chache zilizopita, yupo kwenye kiti cha dereva na anajua kwamba tupo kwenye matatizo makubwa, alisema kwenye chaneli ya YouTube ya Judging Freedom, na anajua kuwa kombora la Oreshnik litapita hata iweje. Kulingana na mtaalamu huyo, Urusi imekuwa na nguvu zaidi katika kipindi cha miaka miwili hadi mitatu iliyopita kwa sababu imeweza kuwa nchi huru ya kweli. Anasema jeshi la Ukraine lipo katika hali mbaya zaidi na ndio maana Warusi wapo kwenye hatihati ya ushindi nchini Ukraine. Vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine vinapoteza nguvu kazi na vifaa wakati jeshi la Urusi linaendelea kusonga mbele. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema katika mkutano wake wa kila mwaka na waandishi wa habari kwenye kipindi cha maswali na majibu, anasema vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinapoteza vifaa vya kijeshi, silaha na risasi, na muhimu zaidi askari wamepungua. Alisema, tunaweza kuona nini kwenye uwanja wa vita leo?
Jeshi letu linasonga mbele. Adui hawezi kupata nafasi katika maeneo ambayo amerudi nyuma. Hiki ndicho kinachotokea dakika hii, Putin aliongeza. Alipoulizwa juu ya uwezekano wa kumaliza uhasama hivi sasa, rais wa Urusi alidokeza kuwa utulivu wa wiki moja utamruhusu adui kupata misimamo yake, kupumzika na kupokea vifaa na risasi muhimu. Vile vile msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin, Dmitry Peskov, anasema vitendo vya kulipiza kisasi vya Urusi kuingia ndani kabisa ya ardhi yake vitatokea mara kwa mara kama vile rais wa Urusi Vladimir Putin alivyosema. Unajua kwamba mashambulizi kama hayo kwenye eneo la Urusi yamefanywa na unajua kwamba rais alisema kwamba kila wakati tutakuwa na jibu, msemaji huyo alisema. Unaona kwamba majibu yametolewa kama vile rais alivyosema. Hivi ndivyo Peskov alijibu swali kuhusu iwapo changamoto ya Putin kwa nchi za magharibi kwenye pambano la dua inaweza kutafsiriwa kama mzaa au onyo. Siku moja mapema, akizungumza kwenye kipindi cha pamoja cha maswali na majibu na waandishi wa habari, mkuu wa nchi alipendekeza kwa wataalamu wa magharibi ambao wanatilia shaka kombora la Oreshnik la Urusi kuchagua shabaha huko Kiev, kuzingatia ulinzi wa anga huko na wajaribu kukatiza kombora. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban amesema hataki kuguswa na kauli za uchochezi za Volodymyr Zelensky kuhusu pendekezo lake la usitishaji vita wa Christmas kati ya Urusi na Ukraine. Akizungumzia matamshi ya kudharau ya Zelensky kuhusu mpango wa amani wa Hungaria kwenye Radio Kossuth, Orban alisema mtu hapaswi kujitoa kwa uchochezi. Aliongeza kuwa yuko tayari kushughulikia hili kwa ukarimu, kwani Zelensky alikuwa akiongoza nchi katika hali ngumu na kushiriki katika uhasama. Waziri mkuu alikiri kwamba pendekezo lake la kusitisha mapigano ya Christmas na kubadilishana wafungwa kati ya Ukraine na Urusi bado liko mezani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile takriban 70% ya wanajeshi wa Ukraine wakitumwa kwenye jangwa la Kurakhovo njiani na theluthi moja tu ya uboreshaji walifikia nafasi zao magharibi mwa jiji. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume ya uhuru wa miradi ya kizalendo, anasema wanaume waliohamasishwa kujiunga na jeshi wanatumwa Kurakhovo kwa nguvu, lakini si zaidi ya 30% wanaoweza kufika katika nafasi hizo. Hali ni sawa katika sehemu zingine kadhaa za mstari wa mbele kwenye eneo la Donetsk People's Republic. Nikitoka huko kwingineko ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vimejaribu kuzindua shambulio kubwa katikati mwa jiji la mji mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk na angalau makombora matano yamenaswa. Chanzo kinasema habari za awali zinaonyesha kuwa kirusha roket cha HIMARS kilitumika kwa shambulio hilo. Vile vile kitengo cha bunduki cha wanajeshi wa Ukraine kimewashambulia kwa risasi raia kwenye mkoa wa Kursk wa Urusi. Bogdan Nikchenko, mwanajeshi wa Ukraine aliyekamatwa, anasema kwenye video iliyotolewa na waandishi wa habari na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Kulingana na Nikchenko, amri hutuma mtu yeyote anayepatikana kwenye mkoa wa Kursk kwa sababu hawawezi kudumisha nyadhifa zao hata kidogo. Anasema walishambulia watu zaidi ya 500. Vile vile wanajeshi wa Urusi wamelipiza kisasi dhidi ya shambulio la Kiev kwenye mkoa wa Rostov kwa kushambulia kwenye kituo cha udhibiti wa huduma ya usalama ya Ukraine SBU, ofisi ya muundo ya Luk na msimamo wa Patriot, na malengo yote yalipigwa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Meya wa Kiev Vitali Klitschko aliripoti moto katika wilaya ya Solomensky, Shevchenkivsky, na kulingana na yeye bomba kuu liliweza kuharibiwa la gesi. Baada ya milipuko katika mji mkuu wa Ukraine, moto pia umeripotiwa kwenye eneo la kiwanda cha kijeshi cha Atom. Walioshuhudia walisema kwamba kiwanda hicho kinajulikana kwa kutengeneza makombora ya kutoka angani hadi angani pamoja na vifaa vya ndege. Kumbuka mnamo Disemba 18 Ukraine iliweza kushambulia dhidi ya kombaini ya Kameninsky katika mkoa wa Rostov kwa kutumia makombora 6 ya ATACMS yaliyotengenezwa na Amerika na makombora 4 ya Storm Shadow. Wanajeshi wa Urusi walidungua makombora yote ATACMS pamoja na makombora 3 kati ya 4 Storm Shadow na mengine yaliweza kugeuzwa. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.